Nyinyi salamu kutoka kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, mnapokea? Pili, naleta salamu kutoka Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mnapokea? Tatu, tuna salamu kutoka Mama Martha Wangari Karua, mnapokea? Sisi tulienda mahakamani, manake mnaona yale ambayo yalifanyika kule Bomas of Kenya ambayo haikuwa sawa. Bwana Chebukati alitangaza mambo yake peke yake. Walikuwa commissioners saba, Chebukati na wawili walikuwa pande moja, wanne walikuwa pande moja, na wanne walisema sio Ruto, wale walisema ni baba, na watatu ndio walisema ni Ruto, sio? Tukaenda mahakamani, tukapeleka kesi yetu mahakama na mawakili shupavu ambayo wamepeleka hiyo kesi wakatoa ushahidi ya kutosha kuonyesha kwamba sisi hatukushindwa, kulikuwa na mambo ambayo yalifanyika pale. Alafu sasa hii mahakama ikaamua dhidi yetu tena, wakatumia lugha mbovu vibaya zaidi, lugha ya matusi, ati sijui wishful thinking, sijui nini, hot air, na hiyo takataka takataka yote hiyo. Sisi tukasema hatukukubali na huo uamuzi, lakini tuliheshimu. Maana yake hiyo ndio sheria, hiyo ndio katiba yetu inasema namna hiyo, ati uamuzi ya mahakama ni final. Sisi tunaheshimu. Sasa Bwana Ruto anasema yeye hataheshimu uamuzi ya hiyo mahakama ambayo iliweka yeye kule, anasema yeye hataheshimu. Sasa makamu yake ameanza kutoa ushahidi bandia. Huyo naibu yake Bwana Gachagua alikuwa ameshtakiwa kwa wizi na ufisadi, na kulikuwa na ushahidi ya kutosha dhidi yake yeye mwenyewe. Sasa yeye anaweza kusema anashtaki yule mahakimu ambaye alisema ati ile pesa ambayo aliiba arudishe kwa serikali. Sasa anasema ati huyu jaji ashtakiwe kwa sababu ati yeye sasa ni naibu wa rais, atatoa ushahidi huko mbele. Hiyo kesi ilitolewa kisiasa. Hiyo kesi ilitolewa kisiasa, maana yake kulikuwa na ushahidi ya kutosha dhidi ya Bwana Gachagua. Na mimi nasema hata hapa siku ya leo ya kwamba Gachagua hastahili kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mr. Gachagua belongs to jail. He does not deserve to be a deputy president of the Republic of Kenya. This is how we will lower our standards. Our standards have gone so low. It is unfortunate. And I just want to give Mr. Ruto free advice. Please respect the judiciary. If you don't respect the judiciary, we will not respect whatever you say. We will be justified. We will be justified to act outside the Constitution. Because the president himself has said that he's not going to respect the Constitution. Secondly, we have also told the judiciary, and I want to actually repeat and support what has been said here. A free advice has been given to the Chief Justice, Martha Koome. Please, please, Madam Martha Koome, don't compromise the independence of the judiciary by going to bed with the executive. There's nothing to be discussed between you and the executive. Just give an order that the judicial rulings must be respected by everybody, including the President of Kenya. This is what you said. If there is supposed to be any meeting, then it must be a very comprehensive meeting Where all the stakeholders in the country are involved. Members of the political parties must also be present in that discussion. But there should not be any discussion between the judiciary, the executive, in which excludes anybody else. That will compromise independence of judiciary, and that is not acceptable. That is unconstitutional. The advice from ODM, Azimio la Umoja One Kenya. Thank you. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono Azimio la Shibuye? Azimio la Shibuye. Wangapi wanaunga mkono? Nione hapa. Shibuye Declaration. No compromise. No negotiations. No negotiations between the executive and the judiciary. As many as the opinion say aye. As many as the contrary opinion say nay. The ayes have it. Asanteni sana.